Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hapo mwanzo kulikuwako, naye neno alikuwako, naye neno alikuwako, alikuwa nani? Na pasipo yeye hakuna chochote, na katika yeye kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya nani? Nuru ya watu. Katika neno kuna uzima, katika neno kuna uponyaji, katika neno kuna baraka, katika neno kuna kuinuliwa, katika neno kuna kuheshimishwa. Ni wewe kulitamka neno kama lilivyo. Aliyesema na iwepo nuru ikakuwepo au ikawepo, ndiye ambaye amesema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata wewe pale utakapokuwepo. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kwa hiyo kama aliposema na iwepo nuru ikawepo, aliposema umebarikiwa, manake tayari umeshabarikiwa. Hatua inayofuata ni wewe kuamuru zile baraka sasa, kuziamuru zile baraka zikujilie, zionekane. Bwana Yesu asifiwe. Nasema dunia ambayo ilikuwa tupu, ilikuwa giza, ilikuwa ukiwa, iliumbwa kutokana na neno la Mungu. Yaani neno liliamuru vitu ambavyo havipo, visivyoonekana viweze kutokea. Bila neno hakuna msaada. Bila neno hakuna chochote. Amen. Ndio maana Mungu akasema, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nami nitalifanya. Kwa tafsiri nyingine, Mungu hafanyi chochote pasipo maombi. Wale ambao wamechagua kunyamaza, maana yake wamechagua kutokupokea. Wale ambao tunatangaza maombi Ijumaa mkesha, hatokei. Maombi kila siku jioni, hatokei. Ameamua huyo kunyamaza, kutokupokea chochote. Mwanangu, dunia hii haina huruma na mtu. Yaani dunia haina huruma. Dunia haimhurumii mwanamke, haimhurumii mwanaume, haimhurumii mtoto, haimhurumii mzee. Dunia ina kanuni zake za kwenda nayo.